Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu inayoitwa Mimi Naitwa Gama, iliyoandikwa na mwandishi Fabian Bebuya, anayepatikana kwa namba 0621567672 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au simu namba 0743217523. Mimi naitwa Gama, sehemu ya pili. Mwanaume yule aliendelea kusema, Tandale ndiyo mitaa ambayo mimi nimezaliwa na kuishi. Ila Tandale ni sehemu ambayo mpaka leo siwezi hata kuupeleka mguu wangu, maana nitakufa muda huo huo na hawawezi kunivumilia kabisa. Sijui kama ninakosa, ila nadhani kuhusu kufukuzwa Tandale ni kwa sababu nilikuwa mjinga sana wa kuyaendekeza mapenzi. Mapenzi yakanifanya mpaka leo nina ulemavu ambao wengi huwa hawauoni mpaka wawe karibu sana na mimi. Jicho langu moja ni bovu, hata kuona kwake ni kwa kubahatisha. Kwa namna lilivyovia damu, ukiliona unaweza ukahisi kwamba mimi ni mvuta bangi tu wa mtaani. Limekuwa jekundu kiasi kwamba kama ukiwa mbali na mimi utahisi kwamba nipo sawa mpaka unikaribie sana na uniangalie kwa umakini, ndipo utanigundua. Nilikuwa na macho yote mawili yakiwa mazima kabisa, ila mapenzi yalinipa upofu. Ni bora hata ningepata hilo tatizo kwa mwanamke mrembo mbichi ambaye angekuwa wa umri wangu. Ila bahati iliyokuwa mbaya sana, shida zangu zilinifanya nikaangukia mikononi mwa shangingi kwa kuamini yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yangu, huku nikisahau kwamba jeuri ya mwanaume mjini ni pesa. Nami mja wa Mungu, pesa haikuwa rafiki kabisa kwangu, hivyo nikashindwa kujilinda. Hakuna jambo la maana ambalo nimelifanya kwenye maisha yangu la kunifanya nijivunie kuwa hai zaidi tu ya kujivunia kuzaliwa sehemu moja na msanii maarufu zaidi Afrika Mashariki na Kati. Mimi namjua kama Nasibu Abdul, ila wengine nasikia wanamuita Nasibu Nyange. Hayo hayanihusu, hayanihusu kabisa, ila ndicho kitu pekee huwa naweza kukielezea kuhusu kule nilikotokea mimi na mtu akaelewa vyema. Sasa nitaelezea kipi cha maana kuhusu Tandale nikaeleweka? Ile biashara ya wanawake kuuza miili yao, orodha ndefu ya vibaka wa kutisha waliowahi kuishi kule, ugumu wa maisha kwa watu waishio pale. Hapana, hilo sio jambo la kujivunia abadan. Chaguo la kujivunia linabaki kuzaliwa sehemu moja na Nasibu basi. Sio kwamba napenda sana kusema hivyo, hapana. Sasa nitasema nini kingine? Mitaa imekosa maadili kabisa. Sioni kingine cha kukiweka hapo ninapokuwa ninaizungumzia Tandale yangu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kawaida, tena ya kawaida sana, ila nilibahatika kuwa na baba ambaye kidogo alikuwa msomi. Hakuwa msomi wa kusema kwamba atakuwa na uwezo wa kutupeleka bichi tukaogelee. Kwanza angekuuliza ndio nini hicho? Kinatusaidia nini hicho? Ili mradi tu usimuingize kwenye gharama ambazo hazikuwa zake. Hivyo tuliishia tu kuzisikia kwa baadhi ya marafiki zetu pale shule ya msingi ya Tandale, ambao kidogo wazazi wao walikuwa wanajiweza zaidi. Baba yangu alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Tandale. Kutokana na gharama za maisha za hili jiji kuwa kubwa, hatukuwa tunaishi maisha mazuri sana, ila hatukukosa kula. Tena kula kiasi chake mpaka unaridhika kutokana na sehemu ambayo tulikuwa tunaishi. Ila usijidanganye kwamba baba yangu ndiye alifanya tuishi vizuri, la hasha. Zilikuwa juhudi binafsi za mama yangu. Licha ya baba yangu kuwa mwalimu wa shule ya msingi, lakini mama yangu alikuwa ni fundi cherehani, tena fundi mzuri sana, ambaye hakukosa mia mia za kunifanya jioni yake nifurahie mchuzi wa masikini ila ulionona zaidi ya wenzangu ambao walikuwa wanakula mboga zisizo na viungo vingi. Hiyo haikuwa shida yangu na wala nisingewazingatia, maana haikuwa biashara yangu. Baba yangu licha ya kuwa mwalimu ambaye alikuwa ana mshahara kiasi wa kumfanya kupata chochote kila mwisho wa mwezi, alikuwa ana matatizo makubwa mawili. Tatizo la kwanza, mzee wangu alipenda sana pombe. Pombe ilikuwa ni kama rafiki kwake, huku akisingizia kwamba pombe kwake ilikuwa mfariji bora sana. Lakini cha ajabu, pombe zikimuisha bado ungemkuta analalamika kuhusu yale yale matatizo ambayo alisema pombe inayapunguza. Alikuwa ni wa ajabu sana yule mzee. Tatizo lake la pili lilikuwa ni wanawake. Baba yangu alipenda sana kubadilisha wanawake. Sijui kwamba alihisi kufungua sana zipu yake ndio kuonesha ulijali wake, au ni kwamba akiwa kijana mdogo hakuwa amemaliza hiyo michezo ndio maana anateseka sana ukubwani. Kuna siku ambayo kwa wakati ule sikuelewa ina maana gani. Nilimuona akiingia kwenye chumba cha dada mmoja, halafu akatoka baada ya kama dakika 10 hivi. Baadaye nilikuja kugundua kwamba yule dada alikuwa anajiuza. Hivyo baba yangu alienda pale kama mteja. Tangu siku ile nilimdharau sana. Nilimuonea huruma sana mama yangu, japo hilo sikumwambia kabisa, nikaamua kufa nalo moyoni. Ila kiuhalisia nahisi hata yeye alikuwa anamjua baba kwamba anafanya sana huo ujinga, ila aliamua kumvumilia kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba alimpenda sana yule mzee, lakini sababu ya pili ilikuwa kwa ajili yangu. Mama alinipenda sana. Sijui kwa sababu nilikuwa peke yangu au ni upendo wa asili, ila mimi ndiye niliyekuwa kila kitu kwake. Hivyo nilihisi huenda anaogopa kwamba akiondoka kwa baba basi mimi naweza nikateseka sana, hususan kama baba ataamua kuoa mke mwingine ambaye mimi ningemuita mama wa kambo. Hivyo mama yangu aliamua kujivika bomu na kuvumilia kila kitu. Nikipewa nafasi ya kuwataja wanawake bora zaidi kuwahi kutokea duniani, basi usishangae nafasi zote zikishikwa na mama yangu. Mimi nakiri kwamba kama yule mwanamke angekuwa hai leo, basi huenda ningekuwa naishi yale maeneo ambayo nasikia wanadai wao hawasikii kabisa joto, ingawaje na wao wapo ndani ya jiji hili hili linaloongoza kwa joto zaidi nchini. Mama alitaka mimi nisome sana ili nije kuweza kupambana na hiyo dunia ya uko nje ambayo inatisha na haina huruma. Kwa maana aliamini mimi sina msaada zaidi ya kujisaidia mimi mwenyewe, na ndio sababu iliyomfanya ajitoe kwa hali na mali kuhakikisha mwanae nafanikisha ndoto zangu. Lakini kwa ajili ya upuuzi wa mwanaume ambaye mpaka leo huwa namlaumu mama ni kivipi alikubali kuolewa naye, basi ndio sababu kubwa ambayo imenifanya mimi niendelee kuteseka na hili jua, nikiwa nabahatisha kuiona kesho isiyo na nuru. Baba yangu siwezi kuficha, simpendi na simpendi tena hata huko aliko. Mwanaume msomi aliyeikosa elimu ya mtaani ambayo ndio inayabeba maisha ya mwanadamu. Mwanaume ambaye aliishia kuikalili elimu ya darasani pekee ambayo haikuwa na msaada mkubwa kwenye mazingira tuliyoyaishi. Ningeanzia wapi kumpenda mimi? Baba nakuchukia sana. Simchukii kwa sababu chache, hapana, ila anastahili hata kupigwa risasi kama angelikuwa hai. Nilianza kumchukia tangu nikiwa mdogo sana, hususan baada ya mama yangu kunipa historia yake ya maisha ya wazazi wake yeye na ndugu zake. Nilijiona kama nina mkosi mzito sana ambao sijui nitaukwepaje kwenye maisha yangu kwa mimi kuzaliwa nikiwa kama mtoto wa Baba Gama. Ah, hapana, hatakiwi kuunganishwa kabisa na jina langu. Yule mzee alikuwa anaitwa Jumbe. Eti mimi ndiye niliyekuwa Gama Jumbe. Mama yangu sijui aliwaza nini kuolewa na yule bwana, ila huenda hilo lilikuwa fungu lake. Mungu hakosei asilani. Mwanangu Gama, sauti ya mama yangu naikumbuka siku ile ilipenya kwenye masikio yangu.
nikiwa naendelea kucheza mpira na watoto wenzangu. Nilifurahia sana ule wito wake, kwa maana mama yangu kuniita ilikuwa ni lazima kuna zawadi amenibebea. Sasa naachaje kufurahi? Labda kama ningekuwa punguani wa akili. Naam mama. Njoo mwanangu kipenzi. Mtoto wa pekee tena wa kiume. Nilijivuta na kuwaacha watoto wenzangu wakilaumu kwamba kwa nini naondoka wakati ninatakiwa tucheze wote mpira. Hata hivyo, sikuwa na habari nao. Nilitakiwa nimuwai mama yangu, tena kwa mbio kali kweli kweli. Nilifika na kumkuta mama akiwa ameshika juisi mkononi mwake. Alitabasamu baada ya kuyaona meno yangu yote yapo nje, mithili ya ndama aliyemsubiri mama yake kutoka malishoni ili anyonye. Furaha ya mama yangu ilikuwa kuniona na furahi muda wote. Mama, hivi kwa nini sisi hatuna gari kama baba yake na Zongo tunayesoma naye? Nilimuuliza mama yangu swali ambalo kwangu lilikuwa ni haki yangu, ila sikujua kama ningeleta matatizo ya kilio kwake. Huenda kama ningekuwa mkubwa, basi nisingethubutu kabisa kumuuliza lile swali. Aliniangalia sana kwa huruma na kuniambia maneno ambayo yalinifanya nizidi kabisa kumchukia sana yule mzee. Mama aliniambia, mwanangu, mimi simlaumu sana baba yako kwa sababu naamini kila kitu huwa kinapangwa na Mungu. Na huenda kumchagulia baba yako hii njia ana maana yake kubwa sana mwanangu. Hayo unayoyaongelea wewe, magari, sio mageni sana kwa baba yako, kwa sababu ndio maisha ambayo amekulia yeye. Baba yako amezaliwa kwenye familia ya watoto watatu, familia ambayo ilikuwa imebahatika kuwa na maisha mazuri sana tena sana. Kwao ilikuwa ni Tabata hapo, na ndipo ambapo yeye amezaliwa. Alikuwa mtoto wa kiume na wa kipekee kwenye ile familia, basi alipendwa isivyokuwa kawaida. Kila kitu kilikuwa kwa jina lake yeye, hali iliyomfanya asahau kujifunza mengi ya ulimwengu, akiamini kwamba kwao kuna kila kitu na atapewa kila ambacho yeye angekitaka. Kitu kimoja ambacho wazazi wake walimsaidia sana ni kuhakikisha mtoto wao anasoma. Hivyo walijitahidi sana kumpa elimu ile iliyo bora zaidi. Alisoma mpaka alivyofika kidato cha 4. Wakati amemaliza ndipo alipopata pigo kubwa sana kwenye maisha yake. Wakati ule ulitokea mlipuko mkubwa sana wa kipindupindu uliopelekea familia yake yote kupoteza maisha, ikiwa ni mama yake, baba yake, dada zake wawili pamoja na mlinzi ambaye alikuwa analinda getini kwao. Kwenye lile janga tuliopona tulikuwa watu wawili tu, mimi na baba yako. Mama alitulia na kuyafuta machozi, wakati huo akiwa anajiandaa kusimulia. Nilijisikia vibaya sana. Mama yangu analia huku amenipakata. Kinyonge sana, niliuliza kwa sauti yangu ya kitoto, mama, mbona kwenye maelezo yako haukuwepo nyumbani kwa akina baba? Sasa mbona unasema kwamba mlipona wewe na yeye tu? Nilikuwa mdogo, lakini sio mdogo wa kushindwa kuyatambua maneno na tofauti zake. Nilikuwa nasoma shule kabisa, hivyo kichwa changu kilikuwa na utambuzi wa mambo mengi nikiwa bado mdogo, kwani nilizaliwa nikiwa na uwezo mkubwa sana kiakili. Mwanangu, mimi baba yako nimejuana naye kwao. Mimi nilikuwa mfanyakazi wao wa ndani, na baba yako nimeanza kumfulia nguo tangu akiwa sekondari, maana kwao nimefika nikiwa bado binti mdogo sana. Mimi ni mzaliwa wa Pwani. Kwa taarifa ambazo niliwahi kupewa huko nyuma, mimi sikubahatika kuwa mtoto ambaye nilienda shule kwa sababu ya maisha ambayo nilikuwa nayaishi. Mimi nimekulia kwa bibi mmoja ambaye ndiye alinilea huko Buza.
Huko watoto wengi hawajui shule zaidi ya kufundishwa namna ya kuvaa madela na kujihusisha kwenye mambo ya hovyo sana ambayo hayana tija yoyote kwa mtoto mdogo, zaidi ya kuharibu ubongo wake na kumfanya akue kwenye maadili ambayo ni mabaya sana kwa baadaye yake. Niliwahi kumuuliza bibi kuhusu historia yangu mimi na ya kwake, maana tangu nianze kukaa naye sikuwahi hata siku moja kuona hata mtu anakuja ambaye labda alikuwa ni ndugu. Hivyo nikawa nina mashaka mashaka sana kwamba mbona sisi tunaishi tukiwa wakiwa sana namna ile. Ndipo siku moja wakati tumetoka kuuza vitumbua ambavyo ndio ilikuwa biashara iliyotufanya tuweze kuishi, aliniambia kwamba yeye ni mzaliwa wa pwani huko, ila kwa bahati mbaya sana baba yake alimkataa kabisa na mama yake alikufa yeye akiwa bado mdogo. Hivyo kutokana na maisha kuwa magumu, akawa anazurura kuombaomba mpaka alipokuja kuibukia ndani ya jiji la DarEsSalaam. Huku alianza rasmi maisha ya kuombaomba kwa miaka yake yote, na hakuwa na imani yoyote ile ya kuweza kuolewa kutokana na namna alivyokuwa mchafu kwa kukosa mahitaji muhimu. Hiyo ilipelekea kila mwanaume kumkwepa. Basi akawa anapambana na maisha yake kuhakikisha anakuwa hai na salama kwa siku ambazo Mungu amemwandikia kuwa angeishi. Kwenye kuzunguka kwake kwenye maisha yake aliishia tu kubakwa na wahuni wa mtaani, ambapo mara kadhaa aliweza kupata mimba, lakini kutokana na mazingira ambayo yeye alikuwa anaishi na kupatikana muda mwingi hayakuwa rafiki kabisa, hivyo mimba zilikuwa zinaharibika kila ambapo alizipata, japo ilikuwa sio kwa mapenzi yake. Aliamini hata mimba kutoka haikuwa kwa mapenzi yake, japo ulifika wakati na yeye alitamani sana kupata mtoto ambaye angekuwa kama mfariji wake pale ambapo angekuwa anajisikia vibaya. Siku zilikatika ndani ya jiji hili akiwa anaendelea na maisha yake ya kubahatisha, na hatimaye miaka nayo ikakatika kwa kasi sana mpaka pale umri ulipoanza kumtupa mkono akiwa hajatimiza hata ndoto moja. Basi kwake kilichofuatia ni kukata tamaa tu. Hakukuwa na kingine tena, maana jambo pekee ambalo alikuwa amefanikiwa mpaka wakati huo ni kupanga chumba kimoja huko Buza, ambacho wakati wa mvua basi ilikuwa lazima mjikunyate usiku na kufungua biashara ya vitumbua ambayo ilimsaidia yeye kuendelea kujisitiri ndani ya hili jiji. Siku moja majira ya usiku, akiwa anatoka kuhangaika na vitumbua vyake, kulikuwa na mvua kali mno ambayo isingemfanya aendelee na safari yake, na ukizingatia umri wake ulikuwa umesogea mno. Hivyo aliamua kujisitiri upenuni mwa nyumba moja ambayo hakuwa na uhakika kama wenyeji walikuwepo au hawakuwepo, maana palikuwa pako kimya sana. Akiwa hapo alisikia kwa mbali sauti ya mtoto akilia. Mara ya kwanza alipuuzia kwa kujua kwamba huyo mtoto yupo na mama yake, au huenda ni ule usingizi wa kuhitaji kulala ndio unamfanya alie. Lakini cha ajabu, mvua ilivyokuwa inazidi na ndivyo kelele za mtoto huyo zilivyokuwa zinazidi pia, zilizidi kuyatekenya masikio yake. Alitaka kwenda na yale mawazo yake ya mwanzo, lakini nafsi iligoma kabisa. Basi ikamlazimu kuanza kujongea na kusogea ule upande ambao sauti ile ilikuwa inasikika. Alishangaa sana baada ya kupiga hatua kadhaa na kukutana na nguo iliyoviligwa ikiwa pembezoni mwa choo kimoja, huku sauti ya kilio ikiwa inatokea kwenye hiyo nguo. Moyo wake ulipiga paa kwa hofu kubwa, asielewe kama ni kipi kinatokea. Aliangalia kila upande, lakini hakumwona mtu mwingine pale zaidi yake yeye na ile nguo ambayo ilikuwa mbele yake. Aliinama na kuifunua, na humo akakuta masikini malaika wa Mungu asiyejua hata dunia ipoje akiwa analoa bila msaada wowote ule. Alipigwa na butwaa, huku akishindwa kuelewa kwamba ni kipi kilimfanya mtu amtupe mtoto mdogo sana namna ile. Watu walikuwa wamefikia hatua mbaya sana. Aliamini hivyo. Hakutaka kujishauri mara mbili zaidi ya kumbeba yule mtoto kisha akaondoka naye mpaka sehemu ambayo alikuwa anaishi. Hakuwa na haja ya kumtafuta aliyemtupa yule mtoto, kwani kwa miaka mingi sasa amekuwa akihangaika sana kupata mtoto bila mafanikio yoyote yale. Hivyo akaamua kuchukua jukumu la kumlea kama mwanaye wa kumzaa, japo kwa umri ule mtoto kwa vyovyote asingeweza kumuita mama zaidi ya kumuita bibi. Mama yangu aliongea huku akiwa analia, na mimi nikiwa nimeacha hata kuinywa ile juisi, bali namsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Aliniangalia kisha akaendelea ili nielewe kwamba yeye na yule baba yangu Fedhuli walijuanaje. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu. Mimi naitwa Gama. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika. Asante.